Yes. Hello. Lakini yanko wewe. Hello people.
We are here.
How are you?
Subscribe. Unaona vile kichwa yake ni ngumu, ni kubwa. Subscribe.
Kubwa kubwa kuliko yako.
By the way, wakati Fred and Senior Dave
Yeah.
and Ndollo were going to police station, I finally called Senior Dave and this year Fred.
Yeah.
Nikawambia, unajua you cannot compare Senior Dave and Ndollo.
By the way, you cannot kabisa.
Ndollo is applying force and Senior Dave is using brain.
Ndollo unajua Ndollo anaenda na mwili kabisa na nguvu na yote kabisa.
Na mwili na nguvu na kichwa ngumu. And you can go compare Senior Dave and this year Fred.
You cannot. Unajua but Senior Dave of latest, Senior Dave ameanza kutumia akili kidogo.
Exactly.
Ana apply akili ndio mpaka akasema hata yeye mwenyewe anajijua. Unakumbuka ile siku yenye akiambia DJ Fred, eti unajua huyo mtu alikuja akanifuruga, lakini sikutumia bunduki manake uliniambia na mimi nilisikia.
Alikuwa na bunduki pale, si ndio?
Kwa sababu ilikuwa ienda hivyo, yule Kibet akimkoroga akimfuruga, Senior Dave angekimbia abebe bunduki afanye mambo.
So alikuwa nayo kwa mfuko tu.
Lakini akasema mimi sikuitoa na sikuitumia kwa sababu ulinionya.
And what did Fred say?
Which means Fred akamwambia it's like that. Hii si ya kuua kila mtu, si ya kupigana pigana hivyo ovyo ovyo.
And I shocked to hear when this guy is telling audience ya kwamba yeye hakuthreaten Senior Dave na bunduki. Wewe uliona kama hakutoa bunduki yule Kibet?
Kibet kwa kwani hata si record ziko. Swali.
Yeye amesema hakutoa. Senior Dave pia amenyamaza tu hivi.
Hakutoa bunduki.
Hadi watu wanaambia Senior Dave bwana, si useme bwana, sema ukweli bwana.
Hakutoa bunduki na iliaji kamera yenyewe ilimuona. Hata hizo video kwani kila mtu alienda akaedit hizo video.
Alitoa hivi. That's why I was saying,
Alitoa bunduki na akampoint.
nilikuwa nasema make sure mtu ambayo yuko hapa na watch Senior Dave's movies, you need to download those video.
Sikuje kuwa an evidence.
Weka kwa gallery yako.
Manake aungesema hiyo video ilipita, yeye itawasema mimi nilitengeneza. Wewe ulitengeneza na huyu mwingine na mwingine na mwingine na kila mtu ako na hiyo video. What a shit is that?
So that the same way I was saying that how Ndollo works different with how Senior Dave works and how Senior Fred works.
Exactly.
Unajua kama mtu ni mbaya anatisha watu, unaona watu mapolisi wanakimbilianga kuzuia huyo mtu kwanza.
Kabisa.
That's why unaona wakati wa maandamano ya mwisho, wakati Raila alijificha hata akakuja Malindi. Why do you think bodyguard yake alishikwa ya kwanza? Alichukuliwa akapotea, watu wakapotea na yeye, Raila akapotea akakimbia akakuja tunaona anakuja anapiga zile
Ila akapotea. Akakuja kutulia Malindi.
alikuwa anapiga zile vitu watu wanasema ajua, ajua, umejua ajua.
Ajua ni ile ya kufanya hivi.
Yani tap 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 tap. Raila amenyamaza na watu wanakufa. So they were doing that because they knew Raila is the main core of this maandamano.
Yeye ndiye amefanya hayo yote.
Yeah. So Ndollo, the way Ndollo was talking in front of OCS, at before even the OCS, in front of Kibet, iliwakera.
Yeah. Na ilikuwa inaonekana sasa anajua mambo mingi.
Manake sasa hivi immediately Ndollo amefika pale akatoa kofia. Sha!
Unajua mpaka OCS akasema, akaambia
Before OCS, hapo kwa Kibet. Alifika kwa Kibet TV akatoa kofia. Show, hii sura amesona mahali. Hii sura amesona mahali. Sasa hizo matamshi zinakera, zinatisha.
Zinakera, yani unaona kama ni mtu mwenye anaweza akakuanza vita at any time.
Anytime hata hujui amebeba nini.
Exactly.
So number two, when Ndollo reached at OCS office, wewe umeona kitu wamefanya.
Yeah.
Ametoa kofia.
Sasa.
Sha!
Cha.
Unaitwa nani?
Majina mingi.
Mimi niko na majina. Yaani ameuliza tu swali simple. Unajua, if you want people not to fear you, kuwa tu mpole.
Kwa mpole.
Lakini they don't know what is inside of you.
What is in you?
What is in you.
Yes.
They cannot read your mind. Unajua mtu anaweza kuwa rude.
Exactly.
People are rude, it's very easy to read their mind.
Lakini yako mpole.
Lakini mwenye ako mpole anatulia tu hivi.
Ametulia tu.
Utamsoma aje?
Huwezi muelewa kama yuko mpole ama yuko harsh, yuko tu.
So the reason why Ndollo ameshikwa, he was rude.
And he was very, very, very intelligent. And ule OCS alikuwa sasa mugopa, aliona kama huyu maybe Anaweza tulipua huyu jamaa.
Huyu anaweza tulipua. Lakini unajua hata hivyo Ndolo huwa hiyo ni character yake tu.
But it's just rude.
It's just rude.
Because
Sio tu saa hii, tangu kitambo. Ukumbuki mpaka sasa ile wakienda wanakosana kwa msitu na DCI Fred. Bado tena yani argument tu wamekosana kabisa. Maana DCI Fred anataka kumuelekeza fanya hivi, yeye naye anataka kufanya zake.
Hataki. So many people are asking themselves, oh, Ndolo ameshikwa nini? Bado hawajui. Can you see the first appearance wakati ameenda kwa DC, kwa OCS?
Well, yes.
Ametoa kofia. Ameuliza jina lako ni nani?
Majina mengi.
Ameweza kusema aje, mimi ni kwa jina jinsi sijui unashika gani? Sema tu. Mimi amekosa jina ya moja. Mimi ni gaidi ambaye aliharibika,
Gaidi aligeuka, alirekebika.
alirekebika. Gaidi ambayo alirekebika.
Alirekebika, ni gaidi ambaye alirekebika.
Haya, DC ameanza kusema nini?
Ya pili
Unaona? Unaona?
tayari akawa ametiria dosari hawa watu wote.
DCI my foot. Ati mnaona? These are the kind of people ya huku hata Kisungu hajui.
Hata Kisungu hajui by the way yule mtu.
Kidogo kidogo ndo ameanza kuongea kama kememe. Mimi ni kiti ya mfalme. Mimi ni Dr. Bumba.
Nini kiti ya mfalme?
Mimi ni Ndolo Mutuishia.
Ndio mtusi.
So wenye alianza kuongea mingi imekera hao ma OCS.
Unajua kule unajua hata kama alikuwa na powers kiasi gani, kule ni kuwa huko ameenda ugenini.
Yeah,
Sasa angeanza hizo zote.
by the way, sasa ni Ndolo ni mtu ya kutocha.
Ndolo
Ndolo umejua ametocha namna gani? Mara mingi sana.
mingi sana.
Unajua DCI Tom alipiga Ndolo.
Kabisa. Ile siku Ndolo akifinywa kabisa.
Ni tulikuwa tunaona. Sasa huyo CS unless awaue.
Hai.
Maana this guy nani mafia anaweza ua oh what?
Mimi nilikwambia OCS hata fenye yuko hivi kuna kitu chenye amechipikia ambacho hajajua amechipikia nini. Iko siku yenye mambo yatamgeuka, huyu OCS akafanywa vibaya sana.
Wewe unajua mambo itamgeuka wapi pale kotini? Kwa sababu
Mimi nilikwambia exactly, na mimi nilisema hivyo kule kotini ndio mambo ya OCS itaharibika.
na mwenye atamweka fungwe unajua ni nani? Huyu Kibet.
Kibet mwenyewe nilisema hivyo kabisa.
Na wewe hujui.
Kibet ndiye atageukia OCS.
Unajua kuna maswali ataulizwa hapo atakosa kujibu, atawekea juu ya OCS.
Atayaweka mimi sijui, niliambiwa na OCS. Sijui nini nini, ni OCS. Sasa ndio OCS atajulikana. Na unajua ile kitu ingine iko hapa, OCS hataki ajulikane.
Na mzajulikana, sinaona picha eh?
Na hataki ajulikane ile biashara yenye anafanya chini kwa maji akitumia ile ofisi ya serikali kama yeye ni OCS, lakini kuna vitu anasiendesha chini ya maji.
Na unajua mwenye na wewe uduno huyo mwenye atakuwa OCS ni nani?
Sasa ndiye hataki kujulikana.
OCPD.
OCPD.
Na huyo OCPD moja ni Fred alipiga simu apate usaidizi. Na yule OCPD kumbe alijua na huyo OCS.
Na wako kimoja na OCS.
Wako kimoja. Sasa huyo OCS ni akapea wakina Dave wale wauaji. Unaona vile kitu vinaendelea. Na huyo OCS ndio mkubwa wa Bravo.
We. Hii mambo sasa ni ngumu. Manake sasa hapa OCPD akikuja, OCPD wanachuana na DCI Fred.
Exactly.
Na OCPD wanachuana na OCS. Na OCS ako chini ya OCPD.
Yeah.
We.
Unaona mwenye mambo inakuwa?
Lakini swali lingine, huyu OCPD wanafanya hii biashara yenye OCS anafanya? Maana ukiangalia OCS
Unajua wewe bado unajanielewa. OCS ameingizwa hii biashara na OCPD. Sasa yule OCPD alikuwa anatumia DC ya OCS ambayo iko kwa hiyo location kwa
kufanya hiyo kazi.
kuhakikisha Bravo ametolewa. Anaonga kila station. Manake hao OCS au OCSS ako chini ya OCPD.
So hii kesi nimekuelewa. Sasa hii kesi venye ikienda hivi, which means OCS ataenda kupata loophole ya kuondoka
Yeah, anaweza toka.
kwa sababu ya OCPD. Manake haya yote Kibet akienda kuyabuaga kwa OCS, OCS na yeye kuna senya ataepa, singine sikimusinya hataangalia OCPD kwa sababu OCPD alikuwa anamsaidia kusaidiana kufanya hii.
Exactly. And that's why I was saying
And what about this Fred?
this year Fred akona advantage. Na kuna point na kuna evidence. Remember, office they requested Why?
Sasa tuseme hivi.
Mbona? Wacha nikuulize bro.
Yeah.
Mbona wakati wa kutafuta huyu mate ndio napea seniordave backup na Fred. And wakati ofisa ambaye anafanya kwa serikali alipotea, hakuna mwenye alitoa usaidizi.
Alipotea.
Fred alifanya juu chini, na hata hiyo bunduki haikuwa ya Fred, ni bunduki ambayo niko na license na yeye pia alipenda mkubwa.
Exactly. Iko na license.
So hiyo sio new, it's not new. The bunduki ilikuwa pale for like
For personal defense tu.
for defense.
Yeah.
Na everyone is allowed to use bunduki unless you're using it in a manner ambayo hauwezi, kwa njia ambayo inastahili.
Yeah, exactly.
Na let me tell you,
Ukiitumia vibaya vile haijaielezewa ndio mbaya, lakini ukiitumia vile inatakikana, that's no problem.
wakati seniordave alikuwa naenda kutafuta Baba Kafue, so alipata watu ambao pia walikuwa na bunduki na silaha.
Yeah.
Bunduki, if you have a bunduki na someone else, Omera, unatumia, you only allowed to shoot someone ambayo wako na silaha kwa group.
Unatumia na silaha.
Ukiona pale kwa mfalme pale Malindi, wewe uliona wale walikuwa na bunduki.
Exactly. Walikuwa na bunduki.
Sasa wewe walikuwa watatu watatu, wangetumia njia gani ili watoke wa rescue themselves? Wangetumia njia gani?
Lazima wangetumia bunduki.
So sisi tuko na hizo maclips, na mkiende kotini ujue Fred hakuna kitu atafanyikiwa.
Sasa ndio nakwambia, ndio mimi ninasema hivi, Fred yeye ni afuate haki, ndio haki itendeke kwake.
Hakuna kitu atafanyikia.
Evidence.
Na hapa Kenya ni mtu anatafuta haki kweli.
Lakini yeye si ako na evidence na facts.
Yeah?
Lakini hawa wengine wanaweza ondoka out of kuongana and out of ujanja ujanja.
Let me tell you then another reason why Fred anaweza toka kwa hii case. Tukiangalia pale yule OCS alikuwa anasema sijui seniordave alichukua simu ya Kibet aka edit, ali edit nini?
Akasema
Sisi tulikuwa tunaona kitu ambacho tunaona ilikuwa inaendelea pale.
exactly.
Na ile matamshi ya zile messages inaweza kuwa Fred. Because how comes the same same DCI, the same same OC, the same same OCS anajifanya na kupea usaidizi kumbe na kupanga kukuua.
Anapanga kukua.
So those are the kind of stuffs ambayo itaokoa Fred.
Exactly.
So nyinyi msikuwe na wasiwasi ya kwamba Fred ako kwa shida sijui nini. Mimi Fred kwa rude.
And we have all the evidence.
Kama mbaya mbaya, we have evidence.
Evidence ziko kila mahali. Ndo nilikuwa nashangaa OCS jana anajifanya eti you know I'm recording everything that we are talking.
Na record. Yeah.
Hata ana record, alafu yeye mwenyewe amejirekodi akiongea matope na akiongea kesi ambayo yenye itaenda kumuumiza. Ajui yeye pia atajifunga.
To make it worse, unajua ile video ile kamera iliwekwa design nyingine ambayo hapo unajua inarekodiwa.
Hakuwa anajua.
Usicheze na Fred, usicheze na seniordave. Usicheze na seniordave.
Hakujua chochote kile.
My good friends, tumeongea mingi kama Kameme FM,
Kama mimi kama Ndollo.
kama Ndollo, lakini hiyo Ndollo atatolewa.
Majina ya Ndollo. Ndollo atatolewa manake
Unajua ile msukutu ya bangi ndio bado sijaelewa. It's 50 kg.
unajua 50 kg?
Hiyo tunakuja nayo kwa episode nyingine.
By the way tukuje na hiyo on another evidence. Mungu awabariki. By the way, huwa namalizia nikiambia hawa watu they pray for team seniordave.
Exactly.
Waendelee kuweka maombi.
Exactly.
Mungu awabariki. Tukutane on the next video. Tunakuja na ile 50 kg ya bangi.